Wabunge wanaendelea kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Miongoni mwa wabunge waliopata nafasi ya kuchangia katika makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI iliyoomba kiasi cha shilingi trilioni 8.7 ni mbunge wa Bunda Mwita Getere, na huu ndio mchango wake bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote tumshukuru waziri wa wizara hii Mheshimiwa Rais ambaye anafanya kazi nzuri sana katika Tanzania hii, na mimi namuombea kwa Mungu aendelee kumtunza na Watanzania wamwache rais afanye kazi yake kadri anavyoona yeye, kwa sababu ni muda wake wa kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, namshukuru na ushukuru wizara hii kwa sababu inafanya kazi vizuri. Wako mawaziri vijana kabisa hapa. Yuko katibu mkuu tunamfahamu profesa, amefanya kazi mpaka kuwa mkurugenzi wa halmashauri mbalimbali. Ana uwezo huo. Makatibu wake wako wazuri, wako vizuri sana, wanafanya kazi vizuri. Tatizo la TAMISEMI, tatizo kubwa la TAMISEMI ni coordination. Na bahati nzuri ukurasa wa 90 mpaka wa 93 wameongelea ubadhirifu wa mali ya umma TAMISEMI, watumishi wazembe, mahusiano yao na halmashauri ni kidogo sana. Mheshimiwa Spika, kuna kitu kimenishangaza sana juzi hapa kwenye tarehe 7 Mheshimiwa Rais alikuja Bunda. Alipokuja Bunda pale tuliongea, Mheshimiwa Bashungwa alikuwepo. Kukawepo na fedha ya sekondari ya kati ya Tingirima na Kiandege. Bahati nzuri mheshimiwa akazungumza, hela ikaletwa. Hela imekuja toka tarehe 7. Hela ya sekondari. Vifungu vya kufungua hiyo hela itumike vimefunguliwa tarehe 12 mwezi wa 4. Alafu nimeona hapa anasema tuna call center, tuna maeneo maalum. Tatizo la TAMISEMI ni coordination. Mahusiano yake na watu wa chini ni shida sana. Shida sana. Kwa hiyo viongozi tulioweka hapo, waziri wewe ni kiongozi mzuri sana, bajeti yako tutapitisha na mimi naunga mkono hata kabla sijamaliza. Uko vizuri. Tatizo shughulika na waraji wa halmashauri. Halmashauri ya Bunda ni halmashauri mbaya ambayo imepata hati mbaya, sio chafu, mbaya. Amekuja rais amesema, mpaka leo hakuna mtu ametoka kwenye ofisi yako kwenda pale kushughulika na ile halmashauri. Juzi mkurugenzi ameulizwa, mkuu na mtu aliyekuwa hela za afya, DMO amekula hela za afya, anaulizwa mkurugenzi anakimbia na mafaili. Sasa ni vurugu zinatokea. Kwa hiyo nikuombe coordination yenu ni mbaya sana katika halmashauri zetu. Kwa hiyo naomba kwenye hilo mshughulike nalo vizuri. Kuna jambo limezungumzwa hapa la utawala bora, na nyinyi mmelizungumza vizuri hapa. Utawala bora maana yake wizara yenu hiyo ndio inatafasiri D by D. Nyinyi mnatakiwa mpeleke maelekezo ya utawala bora kwenye kata, kwenye tarafa na kwenye vijiji na kwenye vitongoji. Shida iliyopo hapa naona tunazungumzia sana madiwani. Hivi wenye viti wa vijiji wanaishije? Wenye viti wa vitongoji wanaishije? Wenye viti wa mitaa wanaishije? Hivi kweli leo kijiji kina mnada, kijiji kina madini, kijiji kina mifugo, kijiji kina kila rasilimali zilizoko hapa, halmashauri inakusanya zote, inapeleka halmashauri, mwenyekiti wa serikali, serikali yenyewe haina chochote inachopata. Acha kuwalipa mishahara basi, achieni mapato yao yale ya kisheria ya namba 7 mpaka 8 wayapate wao.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kama kuna mnada mahali, kijiji kilicho na mnada kipate mapato. Kama kuna mawe wanakusanya wapewe.
Mheshimiwa Getere, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe.
Sasa
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Getere kwamba hata sasa kwenye zoezi linaloendelea la anwani za makazi, watendaji ndio wanaofanya kazi, lakini wenye viti na wale wenye viti wa vitongoji wameachwa pembeni.
Mheshimiwa Getere, unapokea taarifa hiyo?
naipokea sana kwa sababu nimuelewa na yeye anajua ya mambo haya. Mheshimiwa Spika, mimi niombe bunge lako kama inawezekana, sio lazima kama ulivyosema kwa viti maalum wakae na sisi siku moja tukae basi. Tukae na hii TAMISEMI, tukae hata kama ni Pius Msekwa, tulizungumze hili jambo la utawala bora. Wewe uchaguzi uko karibu 2024 nadhani tunaanza uchaguzi wa serikali za mitaa. Unakwenda unasimamia watu, unatumia billions of money kusimamia watu. Wanapatikana wenye vitu wa vijiji, zinapatikana serikali, wanapatikana wenye vitu wa vitongoji, alafu na wadampu. Hakuna semina, hakuna mafunzo, hakuna vitabu vya kujifunza, hakuna chochote.
Haiwezekani. Sasa tunakuwa na serikali huku juu, sisi tunatembelea magari, wao hata kuwasimamia basi wapate chochote. Halmashauri inakusanya chochote, mchanga inakusanya, mawe inakusanya, minada ni yao, kila kitu inabeba, inawaacha wamekaa pale bure. Sasa utawala bora huu utakuwaje jamani? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hili nalo tuliangalie. Mheshimiwa Spika, nimeona wizara imetenga hela nyingi sana za sekondari, na sera zetu zinasema tujenge sekondari kwenye kata, tujenge sijui vituo vya afya kwenye tarafa. Sioni shida, lakini naomba tuende mbali zaidi, tujenge sekondari kwenye maeneo maalum. Inawezekana tukawa na kata tatu zina sekondari moja, umbali wa kutoka kata hiyo mpaka sekondari ni kilomita 3. Inawezekana kwa mfano Bunda, ukitoka mavijiji vya Mahanga na Manchimwero kwenda sekondari ya Mihingo ni kilomita 17. Alafu leo unasema huwapi sekondari. Watoto nao kwenda kujiunga pale kutoka hivi vijiji wanaweza kuwa 60, wanamaliza 20. Umbali wa kutoka pale ni mrefu. Mvua ikinyesha hakuna mahali pa kujikinga, ni porini. Kwa hiyo tuwe na dhana ya kujenga sekondari kwenye kata na kwenye maeneo maalum. Hiyo tuone kwamba tusiwe na lengo tu kwamba tunajenga kwenye kata. Hapana, maeneo maalum. Leo sekondari ya Sanzati ambayo wanaita Mama Samia inajengwa, wananchi wako hapo tunapozungumza wanachimba msingi. Serikali naomba itambue hiyo sekondari. Umbali wa wananchi wamechoka. Sekondari ya Mahanga na Manchimero wanachimba msingi. Sekondari ya Nyaburundu wanachimba msingi. Sekondari ya Mariwanda na Kisaraku wanachimba msingi. Wananchi wamechoka, wanataka kujenga sekondari kwenye maeneo maalum. Umbali wa kutoka kwenye maeneo hayo kwenda hapo ni swala kubwa sana. Mheshimiwa Spika, tumezungumza vituo vya afya. Kuna vitu vinashangaza sana. Na mimi nimekuwa bungeni hapa wakati fulani najiuliza maswali mengi sana. Tuliomba vituo vya afya vikajengwa 2016. Tukaambiwa vituo vya afya vinajengwa kwa milioni 700. Kwa mfano kituo cha afya Mgeta milioni 700, tutakupa 400, alafu 300 tutapelekwa MSD kuleta vifaa tiba. Tumepewa milioni 400, tumejenga kituo cha afya Mgeta, kipo mpaka leo. Vifaa hakuna. Wameleta vifaa vya milioni 161, viko hapo vimedampo hapo ndani. Hata majokofu yale kufanyia yani mochwari hamna. Sasa nauliza, tuliambiwa hapa zile hela sio kwamba zilikuwa za makusanyo. Tulikuwa tumepata msaada sijui wa Canada si wapi. Milioni 700 kila kituo. Waliopewa milioni 500 watapewa milioni 200. Waliopewa milioni 400 watapewa milioni 300. Hizo hela ziko wapi? Ziko wapi? Tuliambiwa kama zimeenda MSD, ziko wapi? Kwa hiyo nafikiri kwamba Mheshimiwa Waziri ukija hapa uje na tafasiri ya kwamba hizi hela zinapatikana wapi kwenye hilo. Kwa hiyo mimi naomba kwamba katika hili haja ya kujenga TAMISEMI, nyie vijana msimwangushe rais. Amewaamini sana. Na jamani, mimi niseme Rais Samia amewapa mamlaka yote mawaziri. Amewapa mamlaka yote. Kwa hiyo kama waziri anazengua ni yeye, na sisi bungeni tutamzengua. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mnakosa nini, mmepewa msaada. Juzi Mheshimiwa Bashungwa nimeona rais anakuambia ino, anakuita ino, take care. Sasa na sisi tunakuambia umepewa hiyo kazi, rais amekuamini sana. Tutekelezee yale ambayo yanahitajika. Naunga mkono hoja, tujenge sekondari jimbo la Bunda.